Mambo vipi mtazamaji wa BinaTv, muda huu hapa tupo kabisa kwenye ardhi ya Tambuu Motors maeneo ya Kinondoni. Ni jirani yake kabisa huyu na TID Mzee Kigogo. Issa Tambuu, tajiri, habari yako?
Safi, anakuaje bra?
Safi kabisa, mzima?
Kumzima sana tu.
Siku ya weekend leo Jumamosi inasemaje?
Sisi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu anatupa afya nzima. Yale tunayohitaji kwenye moyo Mungu anatupa tena bila hesabu, bila kumlipa chochote. Kwa kitu kikubwa natakiwa useme alhamdulillah, unamshukuru Mwenyezi Mungu yani.
Leo hivi wewe kuhusiana na mambo ya mpira kidogo unashabikia? Maana leo mechi ya Yanga na Simba.
Mimi hata sijui mpira ndugu yangu, takudanganya, sijui chochote ni mpira sijui kabisa.
Kweli kabisa.
Kabisa sijui chochote mpira sijui.
Ila mambo ya muziki, mambo ya entertainment, burudani kidogo.
Entertainment kidogo najua, lakini muziki nani mpira sijui kabisa ndugu yangu, nakudanganya.
Na mpira. Hata kuucheza utotoni tajiri.
Au utoto nilicheza sasa, si ile kucheza unajua nini, hujui lolote.
Sawa tajiri, moja ya posti ambazo niliziona kwenye Instagram yako kama wiki moja hivi nyuma, wewe ulikuwa karibu sana na mtu mzima Diamond, ambapo ni miaka ya nyuma kidogo. Nikajiuliza na maana Issa Tambuu tukiachana na wasanii ambao tunawaona sasa hivi ipo nao karibu, kipindi hiko sisi way back hatumjui, pia alikuwa na ukaribu na Diamond. Imekuwaje sasa hivi hatuoni ukaribu huo? Labda ule urafiki au ushikaji umevunjika au nini sababu ya kutokukuona tena na Diamond sasa hivi? Lakini picha ambazo tunaziona ni za miaka ya nyuma kidogo
No. Unajua mimi zamani nilikuwa napenda sana muziki. Sana. Kiasi kwamba unajua nilikuwa mdogo, sina majukumu yoyote. Wanangu walikuwa watu wa karibu sana kina Rom Johnson, sijui watu wa WCB wengi tumekuwa nao kitambo toka kitambo. Kwa hiyo ilikuwa ni mialiko ya kwenda kwenye mayacht party, kwa nini kwa mimi jambo la WCB lolote alinikosi, yani sikosekani. Na hata sasa hivi wanajitahidi kunipa mimi sema sasa mimi muda nakosa ule muda wa kwenda kupati kwa pamoja na nini na nini. Lakini sijawahi kuwa na urafiki mkubwa wa Nasibu. Japo ni mtu ambaye namkubali sana. Mpaka leo ukiniuliza mimi msanii namkubali Tanzania, hata naambia Nasibu anafanya vizuri sana. Na kuhusu kumit ni ile kila mtu yuko busy, lakini kwa sababu mimi ni mfanya biashara, lolote linaweza likatokea.
kabisa.
Linaweza likatokea lolote.
Sawa, urafiki wako na Diamond au karibu na huo Diamond ambapo kipindi hiko labda nani alikuwa anasababisha zaidi ambapo mpaka hiyo mialiko unakuwa unaenda kwenye pati zao, kwa sababu tulikuwa tunakuona sehemu tofauti tofauti, yani kwenye mapati yachi huko, nani ambaye alikuwa anaitoa hiyo connection baina ya Issa Tambuu na Diamond?
Rom Johnson mwanangu sana. Rom mwanangu sana, hana shida.
Ambaye ni kaka yake.
Ya miaka hiyo mwanangu ndo tulikuwa natumia njia hiyo na nimekutana na Nasibu.
Ndio.
Yeah.
Sawa, juzi tumeweza kuona posti ya Baba Levo akiposti na kulalamika kuhusu kushambuliwa na mzazi mwenzake Mama Ruby. Nilikuwa nataka kujua kwanza tajiri, kwako kuna hata siku moja ishae kutokea labda wewe kupigwa na mpenzi wako?
Sasa ikifikia pako mnagombana na mpenzi wako mnapigana, si mmekosa kuvumiliana? Kwa sababu kwenye mahusiano kuna vitu kama vitatu. Cha kwanza mpendane, cha pili kuvumiliana, alafu cha tatu kuheshimiana. Kwa hiyo ukiona vile vimekosekana, lazima kuna shida itakuwepo. Na katika mahusiano siku zote jitahidi wewe mke wako, mchumba wako awe rafiki yako. Akiwa mwanamke rafiki yako mtaishi maisha mazuri sana. Hata aambiwe mume wako anafanya ile atakataa. Hata akiambiwa ni saizi ni usiku atasema hapana ni mchana. Kwa hiyo kitu cha kwanza natakiwa ujenge urafiki kwa mchumba wako, mke wako, mnajenga mahusiano mazuri. Kujenga mahusiano mazuri atakupenda. Akikupenda atakuheshimu. Akikuheshimu hawezi hata kukufokea, hawezi hata kuchukia. Hata ukimuuzi yeye ndo atakuomba msamaha.
Lipi la kumshauri Baba Levo kwa wakati huu ambapo baada ya kushambuliwa na mzazi mwenzake na kuweza kuposti mtandaoni? Nini cha kumshauri?
Mimi sina uhakika kwanza kama kashambuliwa, kwa sababu Baba Levo unajua ni mtu anapenda mautani na nini, unajua eh? Lakini kama ni kweli watengeneze tu njia nzuri ya kupatana, kwa sababu ukishakuwa mtu na mke natakiwa waishi kwa kupendana, kwa kuvumiliana. Na ndoa nzuri ni ile ambayo wanaishi watu wawili kupendana na kuvumiliana. Na sisi kuna Uislamu kuna kitu kinasema ajalu kalamuna nisa, yani mwanaume ndo kiongozi katika familia. Kwa hiyo Baba Levo anatakiwa ana wajibu kama baba kusimamia familia yake iwe vizuri, ikiwemo mke wake wasigombane na nini na nini. Yes.
Sawa, inaonekanaga mwanaume akimpiga mwanamke inakuwa kama hajamtendea haki sawa, sijui ametumia mabavu. Hii mwanamke akimpiga mwanaume inakuwa inasomekaje? Iko vipi?
Hata sasa kwanza mimi kwamba siamini kama hiyo nataka kuniambia Baba Levo mwili lote ile atapigwa na mke wake. Ameamua tu kushtua. Unajua Baba Levo ni mtu ambaye anapenda tu attention na nini na nini, lakini sidhani kama anaweza kumpiga. Labda akamgusa. Sasa mwanamke hawezi kukupiga Sheikh. Anaweza kama amekugusa au amempiga kwa upande wa pili. Unajua mwanamke anaweza kukupiga kwa upande wa pili. Labda kama alikuwa anampiga kwa upande wa pili, sawa, lakini sio kwa kumpiga na mikono.
Sawa, Tajiri Issa, alikuwa anataka kujua kwenye kiwanda chenu huku, kwenye ulimwengu wenu huku wa kuuza magari, Na imani ukiingia mitandaoni ukimtafuta muuza magari ambaye kwenye mitandao yuko vizuri kidogo, unakutana na Issa Tambuu. Sasa juzi kati hapa kuna muuza magari mwingine nilikutana naye ambapo nilifanya naye mahojiano. Nikamuuliza bwana Issa Tambuu anawapa inspiration gani hasa nyinyi wafanyabiashara wenzake na vitu kama hivyo. Lakini jibu alilonipa kwamba akasema Issa Tambuu yeye hamjui, ila Issa Tambuu atakuwa anamjua yeye ambaye ni Magari Mjini. Unamjua kwanza Magari Mjini?
Si mfanya biashara mwenzangu, kwa sababu unajua kuna industry ya magari hauwezi kuacha kumjua kila mwenzio. Na uzuri magari mnafanya biashara yani lazima mjuane. Gari hili wewe unalo, mwenzio wewe unalo, mwenzio hana, mwenzao analo, wewe huna. Kwa hiyo mnafanya biashara kwa urafiki na kwa upendo. Mimi namjua vizuri sana, kama yeye hanijui labda ni yeye, kwa sababu kwenye biashara magari lazima mtegemeane. Kwa sama yeye amesema nijui, labda ni yeye, na sidhani, kwa sababu mimi hata watoto wadogo wananifahamu. Ni mtu ambaye najitahidi sana kujenga urafiki mzuri na wa watu, kwa sababu msingi mkubwa duniani hapa ni watu. Kwa hiyo kama amesema nijui, sasa ni dhana ni ya kwake yeye, sijajua kwa sababu gani, na pengine labda anasema tu anafanya utani.
Moja neno ambalo aliongezea akasema hata hivyo huyo Issa Tambuu bila Dotto Magari asingetoboa, kwa sababu kwa kauli yake Magari Mjini anasema anamjua Dotto Magari lakini Issa Tambuu hamjui. Hivi hii eti kweli tajiri kwamba bila Dotto Magari tusingemjua Issa Tambuu?
Nilikwambia siku moja nishakafanya interview nikasema tumetegemeana. Mimi ndo mtu ambaye wa kwanza kuposti maneno ya Dotto kwenye mitandao ya kijamii. Yaani mimi alichokuwa nakifanya Dotto nakichukua na wawekea Watanzania na wenyewe waone ni kitu gani. Umeelewa? Dotto amefanya mimi nimejulikana na mimi nimemfanya Dotto wa Tanzania wamfanye nini? Wamfahamu. Kwa hiyo tumefanya kutegemeana. Lakini mwisho wa siku sasa, unajua Dotto amekuwa maarufu kuliko mimi. Sasa hapa kuna ibra ambayo Mwenyezi Mungu anasema anampa amtakaye. Yeye Dotto kapewa kwa upande wake, lakini hata mimi nimepewa kwa upande wangu. Kwa hata kuna mambo ya biashara haya, kuna wazo magari na mzaka wote wako hata 400 500 wengi tu. Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu Allah ndiye analeta riziki. Kila mtu atampa kwa kadiri alivyomkadiria. Riziki ambayo unataka wewe ipate kama Mungu hajapanga, wewe huwezi kuipata kabisa. Lakini Mungu anakupa ile ambayo umekadiria. Kwa hata ndugu yangu Magari nani tena?
Magari Mjini, huyo Mjini Magari.
Riziki yake anayopata yeye mimi siwezi kuichukua. Na wala riziki anayopata mimi Magari Mjini hawezi kuichukua, kwa sababu kila mtu Mwenyezi Mungu amemkadiria riziki jinsi anavyoipata.
Neno la kumshauri Magari Mjini baada ya kusema kwamba bila Dotto Magari Issa Tambuu hatoboi.
Mimi nataka nimwambie ajue tu kwamba labda kama si muumini wa dini. Kwa sisi ambao waumini wa dini tunaamini riziki anamuletea Mwenyezi Mungu. Anasema hivi, hakuna mtu wa kuizuia riziki yako, ila kuna anaweza akaichelewesha. Kwa hiyo riziki yako kama Allah amekukadiria labda 10 au 4, hakuna mtu atakayesema bwana hii ni msifuri, haiwezekani. Anaweza hata akachelewesha. Na riziki pia magari sokoni, magari sokoni, magari mjini pia kama Mungu kaipanga 10 hakuna mtu wa kuiondosha. Lakini kicha mwisho tuishi kwa kupendana. Unajua mwisho wa siku dunia hapa sisi ni miaka yetu 50 ndio ile ya kula ujana. Lakini kizidi hapo itakuwa ina maradhi, utashindwa kufanya chochote, utakufa. Simuona ndugu yetu Gardner G. Habash tayari, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo ukipata msiba kama hivyo unapata ibra kwenye moyo wako kwamba hii dunia ambayo tunataka tutengeneze magomvi, tutengeneze chuki, si kitu chochote. Ni miaka midogo tu, baada hapo tunakufa, tunakwenda kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tujitahidi sana, ndio mimi nawaambia hata jamii inayonizunguka, tujitahidi sana tuishi maisha yale ambao kuna kesho. Umeelewa? Kwamba usiishi kama umemaliza kila kitu. Kwa mimi namsihi mwambie riziki na analeta Mwenyezi Mungu. Na tunatakiwa tuishi kwa kupendana wote wafanya biashara, haswa tunategemeana. Ndio maana unaona mimi hujawahi kuona kuna interview yangu yote na msema mtu vibaya, kwa sababu naamini riziki analeta Mwenyezi Mungu, na watu mkiishi kwa kupendana ndivyo hata Mwenyezi Mungu anafurahi sana. Yaani mimi ni muumini wa amani.
Comment za watu walishuka chini pale na kaanza kama kumwataki Magari Mjini kwamba oh, una wivu, haiwezekani umseme mwenzako na vitu kama hivyo. Wewe unaweza ukasema nini juu ya comment za mashabiki baada ya Mjini Magari kuongea vitu?
Unajua sasa mtu ni namna gani, unajua jamii unachokifanya unakiangalia. Ukiangalia mimi ni maisha naoishi na watu ni yale ambao sina ugomvi nao kabisa. Yaani mimi ukinichokoza nitakubali unione. Mimi ni mtu ambaye sawa atakubali sawa, wewe si ndio umeamua. Lakini sio mtu ambaye nitarudisha kwa kuataki na nini haya. Kwa ndio maana hata watu ukinishambulia mimi lazima na watakushambulia zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye sina magomvi, sina chochote.
Tajiri Issa, wasanii wanasifika sana kwa kukodisha magari na vitu kama hivyo, kuazima magari, yani kutambia huko, lakini unakuta magari sio yao halali.
Lakini wewe ni mtu ambaye unafanya sana biashara na wasanii wakubwa. Juzi kati nimeona Lulu Diva kaja kuchukua chuma yake mpya kabisa. Gari gani alichukua Lulu Diva kwanza?
Ahari ya ile 240G gari 2007 milioni 36 ile gari tu.
Kama shilingi ngapi? Milioni 36. Ni vitu gani ambavyo unakuwa unavizingatia sana Issa Tambuu, ambapo wasanii wanapenda sana kufanya kazi na wewe na ni mara nyingi sana hata Aisha Buweti nimeona alikuja kuchukua Velfire hapa. Ni vitu gani sana unakuwa unazingatia tajiri?
Unajua siku zote mtu akiwa anatafuta bidhaa anatafuta sehemu ambapo yenye utulivu, yenye amani, yenye uaminifu, yenye customer care nzuri. Unajua mtu yoyote duniani, hata mimi ukiniuliza atatafuta duka nikitafuta la nguo, tafuta lenye vigezo hivyo. Yeah. Kwa mimi nawashukuru sana kwa kuniona mimi ni sehemu ya ambayo wanaweza kufanya biashara na mimi bila shida yoyote. Nawashukuru sana na nawakaribisha sana na tunafanya nao vizuri sana, hawana shida, hawajawahi kuniangusha kama vile mimi nilivyokuwa siwaangushi.
Sasa tajiri, kwa kumalizia kabisa, nilikuwa nataka utoe pole yako au neno lako ambalo la kufariji huenda familia pamoja na timu nzima ya Clouds FM pamoja na kipindi cha Jahazi wa kina George Bantu Musa pale, kwa sababu mara kwanza kabisa marehemu Gardner J Habash aliweza kumpigia simu Doto ambaye ni mfanyakazi wako mtoko karibu na kuweza kumpa interview pale Clouds. Unaweza kuongea nini au neno gani la kufariji la kutoa pole katika msiba huu ambao tunao wa Gardner?
Mimi kama Issa Tambuu, mtu ambaye na imani yangu ya Mwenyezi Mungu, naamini tunaamini sisi kwetu kwenye Uislamu tunaamini kila kifo kinachotokea inakuwa ni funzo kwetu, kwamba unajua kumbe hata mimi ni kesho tunaweza kafa, kwamba hamna mtu mwenye garantia ya maisha kwamba huyu atakaa kesho, kesho kutwa uhai unakwisha muda wote. Yani kila siku inapokwisha, kila dakika ndivyo unavyosogelea umauti. Kwanza mimi nasikitika sana, lakini nawapa pole familia nzima ya Gardner, ikiwemo mtoto wake Karen, Malkia Karen, mjukuu wake yule mtoto wa Karen, nawapa pole sana. Lakini pia nawapa pole kampuni nzima ya Clouds Media, hasa kipindi cha Jahazi, kwa mtoa mzuri sana, anafanya vizuri. Lakini mwisho wa siku ni kullu nafsi zarikatul maut, yani sisi wote tumekuja kwa Mwenyezi Mungu na lazima tutakufa. Ni ile tu tujitahidi kuiandaa kesho yetu kwa mikono yetu, kuacha yale ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza na kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Hii itakuwa tuna kheri nyingi sana hapo mbeleni.
Sawa, nini labda cha kuwashauri hasa wasanii pale mara nyingi inaonekanaga inapotokea msiba wa watu maarufu kama hivi, tuseme marehemu Gardner J Habash, unakuta wasanii watu wanalalamika kwamba wasanii wameenda pale hawaendi kimaudhui ya kimsiba, mwingine unakuta mtoto wa kike kama kope kajipiga makeup, mwingine wa kiume kavaa macheni na vitu kama hivyo. Watu wanakuwa wanalalamikaga, wanakuwa na mitazamo tofauti sana, ukizingatia msiba ni kitu cha huzuni. Wewe una neno gani labda huenda hata la kuwashauri katika sehemu kama hii sekta, hasa katika msiba wa Gardner wasanii?
Sasa hapo unajua kuna ile hapo nimesema ni ile kukosa imani ya moyo. Nimesema msiba inatakiwa iwe ni mfano kwako, lakini iwe ni ukumbusho. Kwa hiyo unadhani ukikumbuka kifo unajua hata Gardner amefariki leo, inafuata mimi. Sidhani kama utapata hata moyo nguvu wa kujipamba na kujifanya nini na kufurahi. Utakuwa mtu mwenye huzuni moyoni pamoja na hata muonekano wako. Sidhani kama utakumbuka tena makeup, sijui umevaa jeans na utavaa tu vyovyote mradi umekwenda kwenye msiba. Kwa mimi kwa upande wangu mimi nawasihi tuungane kwa pamoja, tusikitike pamoja, tumuombe kwa Mwenyezi Mungu amlipe kile anacho kistahiki na tudumishe ile upendo ambao tunao siku zote na tubakie katika mstari ulionyooka.
Bwana, mimi nikushukuru sana Tajiri Issa. Mimi na imani kwa mengi ambayo tumepiga story hapa na Tajiri utakuwa umeenjoy au umeweza kuyajua ambao ulikuwa huyajui. Amemjibu kuhusiana na magari mjini baada ya kufanya interview naye juzi pale na kusema hamjui, lakini Tajiri ameweza kuyanyoosha hapa kabisa, au sio? Mimi naitwa Twitch kutoka BinaTv. Till next time, usisahau kusubscribe pamoja na kuswitch on ile kengele ili kuwa wa kwanza pale tunapokuwa tumetupia maudhui yetu. Till next time.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.